Vinaendelea. Kwa ujumla tuna update za namna tatu, kwa maana ya kwamba tuna update ya kikosi, hali ya kikosi chetu. Najua mtandaoni huko tayari kila mtu ameshakuwa mhariri, kila mtu ameshakuwa msemaji wa klabu, anasema analosikia yeye, kila mtu kishakuwa hakimu, anahukumu. Kwa hiyo hizo zote tutazizungumza hapa ili muweze kujua na umma uweze kujua nini hasa kinaendelea kwenye kambi, lakini katika masuala hayo ambayo yanazungumzwa sana ya wachezaji, lakini pia tunakwendaje kwenye mchezo wenyewe wa klabu bingwa. Hili ndio kubwa zaidi, tunaingiaje kwenye mchezo, tumejipangaje kama timu na kitu gani kinakwenda kutokea. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee nimkaribishe Haji aweze kuzungumza kwanza kwa kuanza na update ya kikosi, halafu baada ya hapo tutakuja kuzungumzia yale masuala ya muhimu kuelekea kwenye mchezo wenyewe.
Asante my brother. Habari za mchana ndugu zangu, wanahabari wenzangu. Naamini tuko salama na tupo tayari kwa ajili ya kupokea taarifa kutoka kwetu Yanga kuelekea mchezo dhidi ya wageni wetu wa Nigeria, mechi itakayopigwa siku ya Jumapili. Kwanza, mechi hii ni mechi muhimu sana, na sisi kama club na kwa maana ya timu, maandalizi yetu yapo vizuri so far. Timu iko kambini, wachezaji waliokuwa katika majukumu ya timu ya taifa asilimia kubwa wamesharejea na wapo na wenzao. Nadhani kuna mmoja au wawili watawasili hii leo, na ari kwenye timu ukiiona, na kwa mujibu wa walimu wetu wakiongozwa na Profesa Nabil, tuko tayari kwa ajili ya mchezo huu. Hatuna majeruhi ambaye atakosekana kwenye mchezo, ila kama baadhi ya mitandao ilivyosemwa leo asubuhi kwamba tutawakosa wachezaji wetu watatu, Khalid Aucho, Fiston Mayele pamoja na Djuma Shaban. Maona mahali pameandikwa andikwa maneno mengi na hekaya za kawaida na porojo porojo, lakini kukosekana kwa wachezaji hawa haikuwa makosa ya klabu ya Yanga. Mayele na Djuma Shaban mikataba yao ilikuwa inaisha tarehe 31. Sisi tulipeleka maombi ya ITC Kongo pale tu tulipoingia mkataba, wakatuambia subirini mpaka tarehe 31. Tukawaambia inawezekana vipi wakati muda wa dirisha utakuwa ushafungwa? Kwa na ushindani mkubwa sana. Tulipeleka kwa wakati, wakashindwa kutupa ITC kwa wakati, wakatoa siku moja baada ya dirisha kufungwa. Na kilichotokea ni kwamba CAF kwa mujibu wa taratibu zao wakasema muda ushapita. Hivyo hivyo kwa Khalid Aucho, alikuwa na mgogoro na klabu yake, mgogoro mkubwa, hakulipwa kwa muda mrefu kidogo. Baada ya mashauriano yale kwenda FIFA, wakasema huyu ni mchezaji huru, Wale wa Misri kule nao walizuia kibali chake wakitaka mpaka taarifa ile ikamilike. Kwa hiyo nao wakatoa wao wakashindwa kutupa ITC kwa mujibu wa muda uliopangwa. Kilichotokea ni kwamba CAF tena wakazuia ITC ya Khalid Aucho. Tukafanya jitihada za kuwasiliana na watu wa CAF, hajatoa majibu ambayo yatawapa ruhusa wachezaji wetu kucheza, kwa sababu mpira uko chini ya FIFA. Tumwandikia barua FIFA na tunatarajia, kwa sababu wanajua tulipeleka barua ya maombi ya ITC ndani ya muda za wachezaji wote watatu, tunaamini FIFA watatoa ITC kwa ajili ya Khalid Aucho, Mayele na Djuma Shaban. Hatuna shaka na hilo, ni muda tu, leo, kesho, kesho kutwa, lini, lakini tumwandikia FIFA na barua hapa ninayo kupitia TFF. TFF ndo ana mamlaka ya kwa sisi tumewasiliana na watu wa TFF, tumepeleka barua na barua tunayo, lakini ni pengo, huwezi kusema sio pengo. Ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wakubwa wapya katika timu, national team players. Kocha wetu analijua hili na ndio maana hii inaitwa Yanga. Tumesajili wachezaji wengi bora ambao tunaamini ikitokea mpaka Jumapili FIFA hawajatupa ITC za wachezaji, hatutakuwa na shida. Tutakwenda kucheza hiyo mechi tukiwa na nguvu, na tunaamini kina Makambo na kina Mauya na kina Fei Toto na kina Boxer na kina Shomari Kibwana wataziba pengo. Hivyo wanayanga, naomba ondoeni hofu. Kocha analijua hilo, ameshakuwa na plan B kwa sababu bado tayari yeye kama mwalimu anajua kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo ondoeni shaka yote, ondoeni hofu. Inshallah, kama ikitokea bahati mbaya FIFA hawajaleta ITC, basi tumejipanga kwa ajili ya mechi hiyo kwa kutumia wachezaji wengine. Lakini pia